Mambo vipi mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep.
Tanasha licha ya kutoelewana ye pamoja na mzazi wake, si kwamba ndo au aishi kwa hasira.
Asiwe na amani moyoni.
No, mambo mengine yanaendelea.
Yeah, kwa maana inabidi sometime uishi maisha yako mwenyewe na ujipe furaha wewe mwenyewe. Sometime kama unaona kama watu wa kunipa furaha hawapo, basi raha jipe mwenyewe. Naye ashawahi kuimba, alikuwa ni Lina, raha jipe mwenyewe. Lina ashawahi kusema sometime ukiona mtu akukupa furaha yupo, wewe mwenyewe kama ni kujitoa kwenda sehemu fulani kwenda kula bata, wewe mwenyewe jipeleke. Ishi maisha yako unataka mwenyewe yatakao kukupa furaha wewe kama wewe.
Tanasha ameweza kuposti picha yake hapo moja, anakuja kusema kwamba not your ordinary girl. Anasema if you really think I'm done, sit back and relax.
Akiwa na maana ya kwamba
kama unadhani kwamba nimemalizana na wewe, nimemaliza, Kaa nyuma upumzike.
Okay. Lakini sisi kama vile nimeshamaliza.
Kaa utulie.
Utakuja uone.
Subiri mambo yanaendelea.
Kwa maana yake bado kwamba kuposti picha au kumalizana na Mondi. Inaweza kama amesha kwamba kuhisi kama Mondi nimekulegezea kwamba ukahisi kama tumeshamalizana na wewe kwa kufuta hii picha au kwa unfollow kwa kutoka kwa mtoto wako au kutoka kwenye akaunti yangu, sisi hapa nimemalizana na wewe. Tulia.
Yeah, sometimes hashtag hizi bwana Zinakuwa na maana.
Kuna mengine zinakuwa zina maana. Tanasha anasema kwamba sio mtu wa kuandika kitu afu hakina maana. Ni mtu ambaye akiandika ujumbe ujue anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo acha tuone.
Si mdada wa kuandika andika ovyo ovyo.
Kwamba hiki kitu anachokiandika hakina maana yoyote. Na mara nyingi sana ukiona mtu anaandika jumbe na utata fulani ujue kwamba anamlenga mtu fulani. Wewe unaweza kuwa usiuelewe, lakini mhusika akawa anajua.
Anauelewa.
Kwa maana yake Diamond akisoma hapo anasema huyu atakuwa ameniandikia mimi huyu. Huyu kaniandikia mimi moja kwa moja.
Ni hatari sana.
Kwa maana yake huenda anaweza kuwa anamlenga Simba Chibudi, huenda amejiandikia mwenyewe kwa mashabiki zake au mtu yeyote ambaye anamzingua zingua.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily.